Siku hizi watu wamegeuka kukuongea na kunena. Jifundishe kunyamaza na maneno yako na ujifundishe kuomba sana. Kile kitakachokusaidia ni communication between your problems, between your needs and you yourself. Hakuna mtu anaweza kukusaidia isipokuwa Kristo Yesu. Only Jesus Christ will solve your problems. For the Bible is telling me in the book of Matthew chapter number 9, na Biblia yangu ya Kizungu, okay, iko hapa, nimeiona. Katika Mathayo, kitabu cha Mathayo 9. Najua ni vizuri tunanakili neno la Bwana na ni vizuri tunalisoma neno na tunajipima na neno. Nilikwambia hata ukienda uwekwe kwa drum ya anointing oil, ukishikwa na mtu aende akuweke kwa drum ya mafuta, akutumbukize hapo, kwambie sasa mimi nimekuweka kwa drum ya mafuta, shida zako na matatizo yako zitafika mwisho. Hiyo anakudanganya. Jina la Bwana litukuzwe. Ukweli ni kwamba shida yako na matatizo yako, zoea kumjulisha Bwana. The Bible says in the book of Matthew chapter number 9, Matthew 9 mstari wa 20. Yes. Matthew 9 mstari wa 20. Sikiliza hapa nikwambie. And a woman who had been suffering from a hemorrhage for 12 years came up behind him and touched. Ya Kiswahili nasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Wewe ni wewe mwenyewe utakapojipeleka na miguu yako mahali ambapo msaada wako ulipo, na msaada wako hauko katika manabii. Sidanganyike. Msaada wako huko katika manabii ati baraka baraka kulisivu, hiyo ni uongo. Msaada wako tulisoma, sijui kama ni jana, you can remember if you can remember. Sijui kama ni jana mamake John ama ilikuwa ni juzi, tukasoma ya kwamba ni vizuri kwenda ukasikilize neno la Mungu kuliko kutoa kafara za upumbavu. Mama aliyekuwa na damu, unafikiri alikuwa amedanganywa na watu wangapi? Alikuwa ametapeliwa pesa ngapi? Karibu sana.
Asante.
Alikuwa ametapeliwa pesa ngapi? How many? Alikuwa amepeleka mbuzi ngapi na ng'ombe ngapi, na mwishowe hakufaidika. Wakati ambapo alijua ya kwamba sijafaidika na nimehisi kuna Yesu ambaye anapita barabara hii, mimi pamoja na shida yangu nitatembea, nitamfuata. Sitaki kujua vile watu wanasema na vile wananinena. For 12 years they have been talking. Lakini hakuna msaada ambao nimepata. Nimepata tu kuaibishwa. Nimepata tu kunena nenwa. Sasa leo vile mnataka kusema, continue saying, but I know today is my day. Na wacha nikwambie, na nimerudia sana, siku yako ya kuponywa, siku yako ya kuokolewa, siku yako ya kubarikiwa, siku yako ya matatizo yako kufika mwisho inapofika, ni kama uchungu wa mwana uumavyo. Maandiko inasema akajua ya kwamba, na let me give you a revelation here. Let me give you a revelation ile ambayo haujui. Kilichofanya mama kuguza upinde, maana alikutana na wachungaji wengi sana walikuwa na security, hivyo kuwaona ni shida. Katika mawazo yake akafikiria, kabla nipate appointment na Yesu nitasumbuka vile nimesumbuka kupata appointment na wale watu wengine ambao nilikuwa ninaambiwa nipeleke buzi, nipeleke ng'ombe, nipeleke ngamia, nipeleke nusu ya shamba, nipeleke mchanga. Nikaambiwa hii shida imetoka kwetu, tumelaaniwa, hatuwezi kuponywa. Wengine wameniuzia miti ya dawa, wengine wameniuzia anointing oil, wengine wameniuzia kitambaa, wengine wameniuzia handkerchief. Kwa hivyo Huyu mtu ambaye ni Yesu, najua kumpata ni shida, na kwa sababu I have faith in the Lord, mimi kile ninafanya, I don't need appointment with Jesus. Nataka tu niguze nguo yake tu, nipenye tu nipate mwanya, niguze nguo yake, and I have faith ya kwamba nitaponywa. Nataka kunena na mtu ambaye umetaabika sana. Uponyaji wako uko kwenye magoti yako. Uponyaji wako uko kwenye imani yako. Wewe mwenyewe, you are the true prophet of your own life. Yesu alisulubiwa msalabani. Wakati wa Musa walipewa nyoka ya shaba, wakati ambapo wanatazama joka wanaponywa. Nasi tukapewa Yesu akawekwa kwenye msalaba, na ndiposa tunapoangalia kwenye msalaba, wapendwa, tunapata uponyaji ambao wengi wanaununua pesa. Mara kwa mara nafikiri najaribu kufikiria kama nguo ya kuna mtu tu angeinuliwa na Mungu, nguo yake tu mtu akiguza anapona. Sijui laini ingekuwa imefuka wapi. Sijui tungekuwa appointment tuna nini? Kama mzee mmoja alitoka huko Tanzania, alikuwa huko Loliondo, ati anatengeneza dawa inaponya magonjwa yote mpaka ile magonjwa haiponi. Magari zilikuwa zinakwama zikienda kwa msitu kwenda kukunywa dawa ya huyo mzee. Sasa hebu jiulize, kukue tu na mtu mmoja ambaye nguo yake inaponya watu kama ule mama alivyoguza upinde wa hiyo nguo ya Yesu alafu anapona. Ingekuwa namna gani? Hebu jiulize, kama mimi Pastor Kiongo ningeanza tu madoido yangu niseme kuniguza mapua unapona. Kiguza mapua yangu na yako zinaguzana tunapona. Unajua siku hizi kuna ujinga mingi sana. Siku hizi injili hii bwana mpaka inachanganya. Na nyinyi tu mnaendelea kufuata mtu. Eti mapua yangu na yako ikiguzana you are healed completely in Jesus name. Hiyo ni upagani na utapeli wa hali ya juu. Maandiko inasema, hebu sikiliza. Maandiko inasema hivi. Inasema hivi. Mstari wa 20, kwa maana nalisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Jambo la kwanza, healing ilianza ndani ya yule mama. Kile kinafanya watu wengi hata uombewe hauwezi ukapona, because your heart is not healed. Unatashwishwi na Yesu. Mary Mwende, unatashwishwi na huyu Yesu ambaye unajua mtu ambaye haumwamini hauwezi ukamdhamini. Watu wengi tumeokoka lakini hatudhamini Yesu tunayemnena. Wewe unaombaga lakini haudhamini, you got no confidence with Jesus. Na ndiposa leo ukiomba unaona Yesu amekawia sana kabla ya kutimiza vile ulikuwa unataka, unaweza kujishughulikia. Yaani uko na mpango wa kando. We are Christians lakini tuko bado na mpango wa kando mahali. Uko na mpango wa kando. Unajua ya kwamba Yesu asipotimiza pesa ya kunipatia, anipatie pesa nilipe nyumba ikifikia Monday, niko na mtu anaitwa Bogua na huyu Bogua alikuwa amenichokoza. Sasa wewe utamwandikia message umwambie hi Bugus. Baka kwanza umuite majina matamu, hi Bugus, kwa sababu huna pesa ya kupeleka watoto shule, umeomba sana, unaona ni kana kwamba Mungu hatendi. Ndiposa Mungu akutendee, ndiposa Yesu akutendee. Jambo la kwanza ni lazima uhubirie moyo wako. Wakristiani wengi, Christians wengi tuko 50-50. Kuna mzee ako hapa anamwamini Yesu lakini ana mama fulani ni mama zaidi ya umri ya mama yake. Sasa wewe unajua usipopata kitu fulani kwa Mungu unakimbianga pale kwa ule nyanya, namwambia nyanya, how are you my sweetheart? Sasa nyanya akisikia my sweetheart anasikia moyo wake unabubujikwa na furaha sababu ameitwa na kijana mdogo. Anakupatia kile chote ulikuwa unahitaji. Na ndiposa watu leo na injili ile iko siku hizi, watu wengi wametoa imani katika Kristo na wamepeleka imani zao katika wanadamu.
True or false? Hata saa hii tunaongea hapa, simu za wengine wako hapa wananisikiliza na wananiangalia na wananikodolea macho. Saa hii hata simu yao iko namna hii. Kuna mahali unalipa kaploti na unajua tarehe iko karibu kufika ya kupeleka pesa ile mlikuwa mumesikilizana na mwenye shamba, lakini saa hii kwa sababu hauamini Yesu, uko 50-50, umetafuta alternative, uko na vindume kama vitano, vindume kama vitano unavichanganya. Unajua ile ndume nitalikon 10,000, ile lingine nitalikon 20,000. Yaani wewe mambo yako yote katika Mungu, it is not 100%. Wewe umeweka 50 kwa Yesu, 50 kwa mwanadamu. Na ndiposa Yesu anakaa kando na kusema, kizazi hichi ngoja nikipe macho nikitazame jinsi wanavyofanya. Mama alitoa confidence yake katika wanadamu, maana walimdanganya, maana walimtukana. Unajua, ukisoma vizuri, wale wamesoma Biblia, mama huyu alikuwa amewekwa mpaka kando kwenye jangwa akae huko, maana haikuwa mwanamke kama huyu kuishi na watu. A lot of people walimuondokea, walimudhihaki, na ndiposa akatoa confidence yake katika wanadamu na akaweka confidence yake katika Mungu. Na ujue aliweka confidence yake wholeheartedly in Christ. Alipoguza pinde mpaka Yesu Kristo alinotice. Ni kwa nini Kristo alikuwa na watu wengi sana waliokuwa wanamuguza? Mitume walikuwa hapo wanamuguza, watu wa kijiji walikuwa hapo wanamuguza, lakini alipoguzwa na mama alinotice. Wakati imani yako inakuwa kamilifu 100% katika Yesu, wapendwa, hata Kristo mwenyewe huwa anajibu maombi yako kwa wepesi, maana anaona hauna mpango wa kando. Let me ask you. Uko hapa umeolewa, uko hapa umeoa, ukijua mke wako ako na mwanaume mwingine wanapendana, those men who are here, unaweza fanya namna gani? We mama uko hapa, ukijua mzee yako ako na mpango wa kando, unafanya nini? Huwezi ukatrust huyo mtu. Watu wengi wale ambao trust iliisha ni wale watu walikuwa wametrust mzee 100%, alafu siku moja ukaona kwa simu yake imeandikwa "Yesterday it was sweet." Unasema sitatoka katika hii ndoa, na unaambia huyo mzee ile kitu mimi nitafanya, we mzee yangu, sitatoka katika ndoa hii, sitatoka katika ndoa hii, na ile kitu mimi nitafanya. Sikiliza, na ile kitu mimi nitafanya, mimi sitawahi kuamini tena. So hebu nikuulize, wewe unataka Kristo Yesu akutimizie 100%, ili hali umechukua upendo wako 50% umeweka ulimwenguni, hata sio 50%. Watu wengi hata wajapatia Yesu Kristo 50, wamepatia 15, 85, na 85 iko kwa wanadamu. Yule mama mjane, yule mama aliyemwalika mtumishi wa Mungu akamjengea mahali pa kuishi, naye akawaambia wakati kama huu majira ya mwaka ujao mtakuwa na mtoto. Mbona mtoto alipokufa walimrudisha kwa mtumishi wa Mungu? Because 100% they trusted in the man of God, ya kwamba ni mtu wa Mungu, wakamrudishia. Na ndiposa siku hizi watu wamekufa hovyo hovyo, watu wamekosa tumaini. Jina Bwana tukuzwe. Bwana asifiwe sana. Eh? Watu wengi unapata, tutatoa wapi mama kama huyu? Where are we going to get Christians kama hawa? Mwingine sasa amefika mahali anaona ule mtu mzuri kukuwa rafiki na yeye ni pastor. Pastor is my side man. Kichwa yako ni mzuri kweli? Kichwa yako ni mzuri? Unasema my pastor is my side man. Na wale wahubiri wale wanadada prophetess, mwanaume anasema side chick yangu ni pastor fulani, ndio tukurage na yeye sadaka. Tuna kizazi ambacho kimelaaniwa, kizazi ambacho kimelaaniwa. Ni lazima tuchukue hiyo mipango ya kando tuweke chini, na tuchukue imani yetu Tujivike imani yetu, tumfuate Kristo, maana tulipookolewa tunamfuata yeye aliyetuita. Jina la Bwana litukuzwe. Tunamfuata yeye aliyetuita, Kristo ambaye ni mwamba na kielelezo cha imani yetu. Maandiko yanasema, sikiliza, maana ndani ya moyo wake. Jambo la kwanza siku ya leo, Isaac Njau, nataka faith ile ambayo utaiweka ndani ya Kristo, uhubirie moyo wako kwanza. Watu wengi wanasema network inaleta matatizo, sijui kwa nini. Mniambie kama ikirudi sawa, maana sitaki nipoteze hata nukta ya ujumbe. Mimi nataka confect. Hebu kwanza tujaribu kuzima, halafu tufungue kidogo, halafu tuone namna gani. Mniambie sasa kama imerudi sawa, mniambie kidogo tu kama imerudi sawa, halafu tutaendelea. Najua shetani hataki ujumbe kama huu ufike. Tunaweza toa wapi? Mniambie kama imerudi sawa. Jane Kanuthu. Tunaweza toa wapi wasichana kama hawa ambao watajua mimi nimeokoka, wakienda kazi hata Uarabuni? Ukienda kazi hata huko Uarabuni, your boss ameenda kazi, mama ameenda kazi, mama wa nyumba, halafu mzee anarudi kwa hiyo nyumba, anakuambia hey, namna gani, naonaga hiyo mguu yako iko very smooth. Sasa namna gani? Anakuambia kale kale, alhamdulillah kale. Kuna mtu hapa anacheka sana. Jina Bwana litukuzwe. Wewe unamwambia mimi nimeokoka, na wacha nikwambie hii kazi yako kama unafikiri nitafanya, ndiposa mimi tufanye dhambi na wewe, sitafanya dhambi. Sitafanya. Tutatoa wapi watu kama hao? Ule ambao ukienda ofisini kuulizwa kazi, hautatoa mwili wako. Hautatoa mwili wako. Imagine, nilikwambia sijui ni siku gani nilikwambia wale watoto wao tuko na wao migi hapa Kenya. Ile miba tuko naye, wasichana wetu wamedugwa miba. Imedugwa miba kwa kudanganywa, wanaambiwa enda ulete CV yako nione vile nitakusaidia. CV inakuwa mnaenda kwa kitanda, unabeba mimba. Hiyo simu haitawahi ingia. Tutatoa mtu wapi kama huyu? Mama ambaye, jambo la kwanza mstari wa 21, sikiliza. Jambo la kwanza anasema, kwa maana alisema moyoni mwake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Tutatoa watu wapi watakao kwanza kuhubiria moyo wao, watakao hubiria tabia zao. Praise the name of the Lord. Watakao hubiria tabia zao na kusema ya kwamba mimi msimamo wangu wa kuokoka ni kwamba moyo wangu hauwezi ukadanganya Mungu. Nililetwa hapa na kazi, mimi sikuletwa hapa na kitendo cha ngono. Tutatoa watu kama hawa wapi? Tutakapopata mapasta ambao hawawezi wakalala na kondoo zao, tutakapopata wamama ambao hawawezi wakatoka na kulala nje ya ndoa, wazee ambao hawawezi toka na kulala nje ya ndoa kwa sababu ya imani yao, si kwa sababu ni watoto, si kwa sababu hawana kitambulisho. Wako na kitambulisho na wako na uhuru wa kufanya dhambi vile wanataka, lakini wanaogopa Mungu kwa sababu mioyo yao ni mielekevu mbele za Bwana. Tutatoa wapi watu watakaohubiria mioyo yao? Unapoenda kufanya dhambi unauhubiria moyo wako. Mama akauhubiria moyo wake. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Tutatoa wapi wapendwa? Nilikwambia siku zingine, kama wewe uko hapa unajua ulienda kazi Uarabuni, ukatoka ile kazi ulikuwa unatenda kufanya, ukaenda kazi ya kujiuza kimwili. Siku hizi nilisikia mpaka wanaume wanajiuza. Shetani na yeye kweli hana pembe. Nilisikia mpaka wanaume siku hizi. Si niliwaonyesha nikawaambia mimi ni mtu nafanyanga uchunguzi. Nikafanya uchunguzi nikajua haya, kumbe hata wanaume wamekuwa wapagani. Wamekuwa bure kabisa. Eti wanaenda kujiuza kimwili, mtu anaenda kuzunguka na mwili yake kubwa, anangojea customer. Wewe utachomwa mpaka meno. Utachomwa mpaka meno yote ichomeke na ikue makaa. Hiyo ni mbaya sana. Tutatoa wapi watu kama hawa?
Ambao siku moja watasimama na kusema I am born again Christian, ninamuogopa Mungu mimi, ninamuogopa Yesu, na nina imani ndani ya moyo wangu ya kwamba mahali niendapo na shida nilizo nazo na matatizo niliyo nayo, hakuna mtu anaweza kunisaidia, ila hali ni Mungu tu aishie mbinguni. Wewe unaenda unauza mwili, halafu hiyo pesa unatumia mama yako. Namwambia mama yako, hiyo pesa nimekutumia, na upatie baba 5,000, na hiyo ingine watoto wangu uwanunulie nguo na uwanunulie viatu na ununulie sister zangu na anti Muthoni umpatie kitu fulani. Sasa wewe umetumia baba yako pesa ya kujiuza mwili, umetumia mama yako pesa ya kujiuza mwili, alafu unafungua alafu ona, angalia, baba anafungua hapa kifua, anasema Mungu bariki kazi ya Wanjiru, bariki kazi ya Wairimu, bariki kazi ya Kamau katika maisha yako, sababu Mungu anatii sana baraka ya mzazi. Wanaume wanapanga laini, kazi inabarikiwa sana, sababu unajua mzazi akisema bariki kazi ya mtoto wangu, mzazi hajui ni kazi gani, kazi inabarikiwa. Sasa we unapata laini ya Umondi, Onduori, Wekesa, Mbithe, ha? Unapata laini, unapata laini kweli kweli, biashara inakuwa ni kubwa sana, lakini hizo pesa hata upate zijae katika banki hazitawahi kusaidia. Ni pesa zimelaaniwa. Na unajua hizo pesa Mungu anasema usiwahi toa fungu la kumi katika hizo pesa. Na kama ushawahi toa hiyo pesa fungu la kumi, umeshawahi nipatia fungu la kumi katika hiyo pesa ya kuuza mwili, uniambie saa hii nikurudishie, nikope kope hapa, nikope kope Liza K James, nikope kope mtu fulani nikurudishie, kwa sababu hiyo imelaaniwa. Kama umeshawahi toa pesa kama hiyo tithe, pesa ya kuuza mwili unapeleka mbele, hiyo pesa imekataliwa. Mungu amesema pesa kama hiyo usiwahi kuleta katika madhabahu. Sasa najua wengine wananichukia, wengine wanauliza huyu pastor atakufa lini? Si ni kweli? Kwani mnataka nidanganye kwa nini? Jambo la kwanza, sio mimi kila siku nikuja hapa nikuhubirie. Wewe hubiria mama yako kama yule mama, hubiria moyo wako kama vile huyu mama mjane, jina Bwana litukuzwe, kama vile huyu mama mwenye kutokwa na damu kwa miaka, haijalishi utamngojea Mungu miaka mingapi. Wewe wacha kukufa moyo. Unakufa moyo kwa wiki moja, unakufa moyo kwa mwaka moja, unakufa moyo kwa miaka miwili. Mama amengoja miaka mingapi? Amengoja miaka mingapi? Na ndiposa baraka ya Bwana ikamkujia, na ndiposa akaguza upindo. Haijalishi wapendwa, tutangoja kwa miaka gani, ndiposa tuhubiri na Mungu atubariki na kazi na tuendeshe gari, tutahubiri. Mimi nilikwambia nilianza kuhubiri huko Ukambani na baiskeli Kisululu cha kucheza na mimi Kisululu, na fungu la kumi ilikuwa ni mahindi na jogoo. Hey, ule ametoa kitu mzuri ni mayai mbili. Na mzee anapiga kelele sana, hiyo mayai imepelekwa kwa kanisa. Na pastor hakuli hiyo mayai. Mimi naona mama mwingine anakuja na katoto mpaka nywele ni red. Ile mayai mimi nashika ninapeana. Jina Bwana litukuzwe. Watu wengi hawapendi ukweli, wapendwa. Hawapendi mpaka viwete wanafanya kazi barabarani. Viwete. Viwete wanafanya kazi. Unapata mwingine hana mguu, anachunguka na jugu karanga. Na wewe unaenda kuuza mwili. Mwili Mungu alikupatia mwili yako, na Mungu anasema hii mwili ni dhabihu. Wewe unaenda kuuza. Wakati utazeeka, hautawahi pata usingizi. Utashinda ukiota na wale watu wote ulikuwa unafanya na wao biashara hiyo. Utaota na wao hawatakuwa na meno. Utaota sana. Utaota mpaka utatoroka kwa hiyo nyumba ulijenga na hiyo. Unajua hiyo ni pesa imelaaniwa. Wewe nikuulize, pesa ambayo Mungu anasema usilete dhabihu, usilete 10% ya hiyo pesa katika madhabahu. Wewe unafikiri Mungu anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu anasema mwili wangu ni hekalu la Bwana. Alafu wewe unasema hii ni hekalu ya wanaume.
Hii ni hekalo ya wamama. Vile huko bora uko na 200 kuja. Mama aliyetokwa na damu akauhubiria moyo wake, jambo la kwanza. You have to note that point. Akauhubiria moyo wake. Akasema nimedanganyika, nimepitia shida, nimepitia matatizo, nimepitia katika mambo yasiyofaa. Sasa mimi nataka niguze upindo wa vazi lake na najua nitabadilika. Leo hii kama uko hapa, wewe umeguzwa na hilo neno, unajua umekuwa ukipitia hiyo njia. You know, mimi mnajua misingi ya neno lile nahubiri ni neno la ukweli na kubadilika. Truth, righteousness and repentance. Haujarushwa nje, uko na fursa ya kwenda na kuguza vazi lake Yesu na kumwambia niponye katika dhambi nimekuwa nikitenda, niponye katika shida nimekuwa nazo, nimekuwa mtu wa kujiuza kimwili, nimekuwa mtu wa kununua. Hata we mtu wa kununua usifikiri uko na amani. Ndiposa unapataga mumelala na mzee wako wakati mwingine anaota anainua miguu yote, anatupa blanketi zote na huko chini. Ukimuuliza niki, nasema hayo hakuna kitu. Ni ile mapepo inamwandama. Maana hakuna mwizi. Sasa Kiswahili tutasema namna hii. Hakuna mwizi na mchunguli. Hai, hapana, hiyo si Kiswahili. Hakuna mwizi na mtazami. Sasa hapo Kiswahili imenilemea kidogo. There is no thief and peeping. Hakuna gutiri mwizi na mucuthanĩrĩri. Tunasema hivi. Sijui na Kikamba mnasema.
Kwi king'ei na musyaisya.
Kwĩ gutie king'ei Na mũciaisia.
Na musyaisya. Onthe ni ing'ei.
Ciothe nĩ ing'ei kabisa. Ciothe nĩ ing'ei. Hata wewe kama unanunuaga, wewe ni king'ei. Hiyo ndio neno inasema. Jina Bwana litukuzwe sana. Anasema hivi, sikiliza. Leo nimekuletea uponyaji. Nimekuletea uponyaji wa Kristo. Na nilikwambia hakuna kitu kingine kinakuponya isipokuwa neno la Mungu. Na hili ni neno. Hili ni neno linakuponya. Usiulize, usisumbue mapasta ukizeeka. Mwambie mapasta, mimi naota na mtu mwingine hana miguu, ninaota na mtu mwingine hana meno, ninaota na mtu mwingine hakai kama mtu, anakaa kama sijui. Wewe na unatumia vinyomboli konyomboli huku. Hiyo mambo itakuandama usipotubu na kumrudia Bwana na kuguza upindo wa vazi lake Yesu na kusema ya kwamba nimekuja kwako Yesu, unisamehe na unioshe. John Ole Maina mjuane na Lizzy Kai James anakuaga huko Kitui. John Ole Maina sababu huko Kitui na Liza K James ako hapa, mjuane na yeye, akirudi huko Kitui muonane. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema hivi. Najua mimi najuanga wakati watu hawapendi neno la ukweli. Watu hawapendi kubadilishwa. Watu hawapendi lile kitu ambayo inawaambia ukweli na inawatoa kwenye utumwa na ufungwa. Kama saa hii hapa ningekuwa ninafanya miujiza, ungeona vile watu wangejaa, mpaka wale wako huko soko wangejaa hapa na kusema, oh yes, today is the day of our miracle. No, mama yeye alisema today is the day of my miracle. Jambo la kwanza nimeuhubiria moyo wangu. Amen. Tuhubirie mioyo yetu. Judy Wanjiru, tuhubirie mioyo yetu. Judy Wanjiru tulikuwa naye hapa. Tuhubirie mioyo yetu. Elizabeth Mwangi, Angela Akinyi, we have to preach for our heart. Praise the name of the Lord. Na ndiposa vile ambavyo tunavyolihubiri neno, vile ambavyo tunavyotoka katika dhambi, vile ambavyo tunaepuka mambo yasiyofaa, utukufu wa Bwana unaimarishwa na kudhihirishwa ndani yetu. Mimi pengine watu wengine walikuwa nafikiri sababu tumesoma kuhusu mama aliyetokwa na damu, nitahubiri vile ambavyo umesikia watu wengi wakihubiri hili neno. No, I have a different revelation. And that is who I am. Mungu amenifanya namna hiyo. Mimi sihubiri vile unafikiria. Hapana. Sihubiri vile unafikiria. A lot of people wanasema huyo mpasta anahubiriki sijui nini, na kumbe wanakujanga kusikiliza hapa, wanaenda kukopi vile tulihubiri, wanaenda kupaste.
I have seen them. Wanakope, wana paste. Wanakope, wana paste. Wanakope, wana paste. Msifikiri sijui. Anasema namna hii, hebu sikiliza. Anasema namna hii, mstari wa 21, kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Ni wewe umejisumbua sana. Ni wewe umejisumbua sana na mambo yasiyofaa. Umejisumbua sana na mambo yasiyokufaidi. Praise the name of the Lord. Kumbe uponyaji wako tu ukatika hali ya kuamini. Wewe wacha mpango wa kando. Wacha tu mpango wa kando. Stick with Jesus alone. Kuna mtu mwingine aliniambia alienda kwa waganga. Na bado anaenda kwa waganga akiwa na Yesu. Yaani tumebeba Yesu namna hiyo. Wewe umeokoka alafu unaona Yesu akusaidii. Unapeleka kwa Kalumanzira. Unaenda kufanyiwa ayamatum, mtambo wa chuma, check me hii, adafra kadafra adafra. Wewe uko na shida ya kichwa. Unapaswa uende kwa daktari hata kabla ya kuombewa. Kichwa chako kiangaliwe kama ni timamu. Yaani mkuu wa waganga wote unambeba, unampeleka kwa waganga. Inaonekana Yesu wako ni Yesu wa kubebwa, badala Yesu akubebe, wewe ni wewe unambeba. Una shida katika imani, una shida katika wokovu. Na kwa sababu ile injili ambayo imetuzunguka siku tunazoishi ni injili ya uongo, ni injili ya kupenda pesa, ndiposa kanisani kwenu hautawahi sikia injili kama hii. Halo? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa injili hii tutaihubiri mpaka Kristo atakapofunuliwa. Tutaihubiri mpaka Kristo atakapoinuliwa, mpaka atakaposhuka na kunyakua kanisa lililo lake. Je, kwa nini usihubirie moyo wako? Kwa sababu unajuanga ile dhambi unafanya. Why don't you preach? Uhubirie moyo wako. Nafurahi sana tuliunda group za maombi. People have been learning to preach there. They have been learning to pray. Arogo shogai. Asifiwe sana Bwana. Kuanzia leo nataka tuanze kujihubiria. Ile biashara yote unafanya chafu, unafanyanga kwa moyo wako. Moyo wako unajua unaudanganya na unadanganya Yesu umeokoka. Unadanganya Mungu, wewe unalia mpaka unaongea na thiomi. Hiyo ni uongo. Iye kwanza reke ngwire tu ti andu matinde makiaria na thiomi, baraika baraika kulisiba kulisiba ni ng'ondu iricibaga wendo mũhiũ ni maheni. Maheni. Wewe si msafi, huogopi dhambi, alafu unakuja kuniambia ati Yesu alikwambia rimai kiutarabi saidia baba kanta bila keli haiwezi kabeba mikate ya Broadways. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Tusidanganyane tafadhali. MC Njuguna Mwangi Kamira Kameri. Hiyo wacha tudanganyane. Mimi nakwambiaga kama kuna mtu huwezi kumdanganya na hiyo ni mimi. Mimi baba yangu mpaka sasa ni Mokorino. Baba yangu ni Mokorino, anaitwa Juthubu Kamande. Juthubu. Unjire Juthubu. Unjire ni andu igana thikũ ici metagwo Juthubu. Baba yangu ni Mokorino. Mimi kiremba najua kufuga. Kufuga kiremba, nikifuga kiremba mpaka utashangaa. Utaona tunafanana na Karago. Mimi nimelelewa hiyo, nilikwambia ndakorire niĩ ndereirwo garu, garu kuria gũitagwo Matharara garu. Mimi nimelelewa garu. Kulala nililala garu nikiwa mtoto. Kuomba nimeomba garu. Mama yangu alipokufa, alifariki, alizikwa na kanjo na kiremba. Na alizikwa kiwakorino.
Hatukuwa tunajuana nyakati hizo. Mtu tulikuwa mtu hata alikuwa amekuja mazishi ni Muthoni Gicheru Gordon. Mimi ndio na masaga hivi nasikia kuli naye kuli ni kiutaliba raina six take receipt. Hai. Hai. Tunasikia mtu anasema Yesu anasema. Sasa tunawekelea mpaka Yesu. Si uende kwanza ujitakaze. Si uende kwanza ukuwe kiumbe safi, ndiposa Yesu adhihirike wazi ndani yako. Andiko inasema Yesu ndanyuanagira na nduĩra. Wapendwa, tumekuwa watu ambao hatutaki. Hubiria moyo wako kama mama aliyetokwa na damu. Uhubirie moyo wako, uambie moyo wako, na kweli nimedanganyika sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukisikia watu wanakudanganya, hiyo toroka. Sema nimedanganyika sana. Tutoke katika kudanganya. Mpendwa, kuwa Mkristo ambaye ni mkamilifu, Mkristo ambaye ana mwelekeo, Mkristo ambaye umeuhubiria moyo wako ya kwamba nikiguza vazi nitapona. Oh yes. When I touch the hem of your garment, I'm going to be healed. Usipouhubiria moyo wako utaishi katika lawama. Usipouhubiria moyo wako utaishi katika shida. Usipouhubiria moyo wako utaishi katika hali ya kujichukia na kujikataa. Ni ũkwĩmena wũi Ngai, ni ũkwĩmena Ngai, mũkwĩrwo nũ rĩu. Penda, love God with all your heart. Niliwahubiria hivyo namna ingine, na nikawaambia seek you first, and I will keep on repeating day by day by day. Seek you first the kingdom of God, mengine yatafuata. Tafuta haki na ukweli na utakatifu wa Mungu, mengine yatakufuata nyuma. Wakati unajua wengine wanakujanga wakati wameremewa. Wakati wameremewa, wengine wanakujaga kwa Yesu wakiwa write off. Unajua kuna vile gari inaweza fanya accident na hiyo gari ikifanya accident inaandikwa write off. Yaani imeharibika beyond repair. Hiyo gari imeharibika beyond repair. Those are the things that I am telling you. Kuna mambo ambayo wewe ulifanya, kuna mambo ambayo umetenda mpaka sasa unakuja kama unachechema kwa Kristo. Unakuja wagadhuadhua. Nasema sasa Yesu ninakuja. Atakurehemu na atakuosha sababu yeye ni mwenye huruma. Amejawa na huruma, atakuosha tu. Atakusamehe. Atakurekebisha. Wema wake utakutosha tu na utukufu wake utakutosha. Wewe badala ya kwenda kutafuta hao, badala ya kwenda kuuza mwili wako, badala ya kwenda hata wewe kununua, badala ya kwenda kwa waganga, badala ya kwenda kwa mambo yasiyofaa, kwa nini usiutafute ufalme wa Mungu mbele? Yale mengine ya kuzidishia. Si nini yeye alimbadilisha Rahabu ambaye alikuwa kahaba na aliwaokoa watu wa Mungu. Wewe unaweza tumika unapobadilika. Hata wewe kama ni kahaba na unajulikana kwa kijiji yenu, uko na kipini. Uko na kipini. Yaani umefanya ukahaba mpaka umewekwa kipini kirefu. Sio kile kipini kingine, usinichukulie mistake. Umechukuliwa, umewekwa ile kipini. Unaona ile kipini inawekagwa ng'ombe? Kuna kipini inawekagwa ng'ombe na farasi. Ndiposa farasi kinakontroliwa na hiyo. Sasa wewe umefanya hiyo mpaka uko na kipini, unakontroliwa na kipini namna hii. Hata kama uko namna hiyo unakontroliwa na kipini. Yesu ako na wakati mzuri na wewe, akubadilishe, akuinue, akuokoe. Wewe kwenda mbele za Bwana.
Piga toba mbele zake, mwambie nimekuja kupiga toba. Maandiko inasema katika nyumba kuna vitu vingi, kuna vitu vya mbao, kuna vitu vya ceramic, kuna vitu vya kila aina. Jina Bwana litukuzwe. Unapokwenda katika mbele za Bwana na kubadilisha. Kuna mtu nilikwambia alijidharau, alijikataa kwa sababu kwa vile ambavyo maisha yake yamekuwa. Sasa akienda kwa kila mtu ako na ile kukataliwa. Nikakwambia wakati wamekukataa wote, karibia hapa kwa Pastor Kiongo, tuombe na wewe ombi la toba. Kristo Yesu akualike tena katika mwaliko la kongamano la walio watakatifu, la kongamano kwa wenye haki, la kongamano wale ambao wanamuogopa na kumpenda sana. Today my message is, ni wewe unajua shida zako, ni wewe unajua mahitaji yako, na hakuna mtu mwingine anayeweza kuyajua wala kuyafahamu. Kile kitu nitakwambia, today is the day of your repentance. Hiyo reunion Mungu anaigoja sana. Kristo anangoja hiyo reunion. Najua kile kinafanya angoje hiyo reunion kwa sababu watu watakudharau, lakini yeye hatakudharau. Watakuchukia, lakini hatakuchukia. Unaweza kuwa umefanya dhambi mpaka wewe ukijiangalia hivi unasema hapana. Yule mtu ambaye hasamehewi, na Biblia imesema hivyo, unajua ni nani? Do you know that person ambaye Biblia inasema hatasamehewa? Kuna mtu anasema namna gani hapa? Anasema watu hawatakagi kugharimika gharama ya kutafuta ufalme wa Mungu sababu hawana uvumilivu. Hiyo ni kweli MC Jogona Mwangi Kameli. Hiyo ni kweli kabisa. Unajua ule mtu ambaye hatawahi samehewa, Biblia inasema ni yule ambaye atamlaani roho wa Mungu. Mũndũ wothe ũkaruma roho wa Ngai, ũcio ndakoherwo rĩ kana rĩ. Ti niĩ nyandĩkĩte hau, nĩ Biblia. Nimekwambia ni wewe unajua shida zako, mimi sisijui. Na mimi sina kioo hiyo. Hiyo kioo, mimi ile kitu niko nao ni spirit of discernment. Spirit of discernment that God has given me freely. Na nilikwambia mimi nikikuangalia hivi nakwambia wewe ni mtu wa kudanganya. Nikiangalia Lizzy K James huyu sasa nimemwangalia sijawahi muona, naweza kuambia huyu ni mtu wa aina gani. Mpaka kuna mambo naweza kumwambia hapa ashangae. Kwa sababu hiyo ni kitu Mungu alinipea mimi. Nikikuangalia hivi Jerry Favor, unajua wewe Jerry Favor tulionana wakati tulikuja huko mazishi huko Kirinyaga County kwa Waiguru. Jerry Favor tu, unajua tulionana tulisalimiana namna hii. Mimi naweza kuambia Jerry Favor ni nani. That God has given me. Na mnajua hivyo, hata Shiko Muigai anajua hivyo. Najua hivyo mimi hiyo kitu Mungu alinipa. Na ukiona sina shughuli mingi na wewe, ujue wewe niliona wewe ni mtu bure kabisa. Bure kabisa kama supu ya malenge. Najua supu ya malenge hakuna kitu inaongeza katika mwili. Ni tumbo tu ikue kubwa. Kuna kitu supu ya malenge inaongeza katika mwili. Na ndipo unasikia watu wanasema huyo ni bure kama supu ya malenge. Huyo ni toho mothe ta thubu wa malenge. Kisikia mtu akisema wewe huyu ni bure kama supu ya malenge, ujue wewe ni bure kabisa, ni bure kabisa kuliko bure kabisa. Na ukisikia wewe ni bure kabisa kuliko bure kabisa, kwa hivyo wewe hakuna. Wewe Mase Joro tujawahi kuonana wewe. Wewe tulionana na mama yako. Mase Joro, wewe tulionana na mama yako wewe. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka tulionana na mama yako na your brother. Shiko Joro tunaonanaga na watoto yake. Mea Elizabeth Kang'ethe tunaonaga in the spiritual realm. Na usalimie my bishop, salimia Bishop BK, mwambie vitabu ziko hapa, pastor anaendelea kusoma kweli kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nimekwambia ule mtu ambaye anajua matatizo yako ni wewe. John Oremaina, wewe ndiye unajua shida zako. Mary Mwende, wewe unajua mahitaji yako. Na ile unajua Mungu ni yeye pia anajua. Kwa hivyo hubiria moyo wako, ambia moyo wangu, kwa sababu ninajua ile shida niko nayo. Oh, kweli tulionana na Masejoro. Nimekumbuka. Nimekumbuka Masejoro. Na ninaendelea kuzeeka Kama ninasahau tulikuwa tumeonana. Message Oro nisamehe, tulionana, nimekumbuka. Mia Elizabeth Kang'ethe tunaonana very soon. Ndege zikufunguliwa, unigoja airport ya UK. Haraka haraka. Judy Wanjiru umesikia? Wewe ni wewe unajua shida zako. Kwa hivyo una wepesi wa kuhubiria moyo wako. Uambie moyo wangu nimekwambia hivi. Sitawahi pitia katika hii njia tena. Sitawahi fanya hii dhambi tena. I will never, I will never. Sitawahi fanya hii dhambi tena. Sitawahi pita katika njia hii tena. Sitawahi pita katika matatizo haya tena. Nimesema kutoka leo. Nimesema kutoka leo. Mungu abadilishaye, Mungu ainuaye, Mungu abarikie, ni yeye nitakayemfuata. Tuache kudanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Wacha kudanganya Roho. Uache kudanganya Roho. Maana kudanganya Roho wa Mungu haiko mbali sana na kutukana Roho wa Mungu. Chunga sana usijitie katika lawama ambayo itakuwa gumu sana kwako kujiondoa. Redeem yourself. Swallow your pride and ego. Swallow your pride. Go before the Lord. Mwambie Bwana, nimekuja. Wewe ni baba yangu. Uliniambia wakati wote nikikulilia utanisikia. Nitakapokuja kwako Baba utaniitika. Nitakapokulilia utanirehemu. Now I am here before you, Lord. I'm waiting for you to speak on my behalf. Bwana asifiwe sana. Teresia Kiari, are you getting this one? Ha? Hubiria moyo wako, badilika. Yule mtu wa kwanza kukubadilisha sio pastor. Mtu wa kwanza kubadilika ni wewe. Usiwahi danganywa na mtu anakwambia mimi najua vile unasikia. Uongo. Wewe peke yako ndio unajua vile unasikia. Mnadanganyanga kwa nini? Ati I know, man of God, I know the pain you are going through and I can feel what you are feeling. Hiyo ni uongo. Mimi peke yako ndio najua vile nina feel. Uchungu nilio nao ndio mimi najua ule uchungu nilio nao. Kwa hivyo uponyaji unaanza na mimi. Uponyaji unaanza na wewe Joyce Kiganjo. Uponyaji unaanza na wewe Eunice Achieng. Uponyaji unaanza na wewe Njoki Kathi. Kile kimefanya watu wengi kudanganywa. Sababu akienda mbele za Mungu hawajulishi Mungu matatizo yao. Unaweza julisha pastor kuliko vile unajulisha Mungu. Ye kwanza ndamwĩrire ũũ, mimi niliwaambia hivi. Mundu agerie kwinyihia harĩ niĩ, ati ujaribu kunyenyekea kwangu na aunyenyekei kwa mzee yako, mimi tutakosana na wewe baya sana. Ndiposa ukuje kunyenyekea kwangu, go respect your husband first. And that is the true gospel. Huwezi kuniambia tu unakuja kanisani kuniambia pastor sijui zilienda na hujaosha vyombo na hujapikia mzee mpaka kitanda hujatandika. Mzee akipika huko ni kelele kelele kelele. Wewe sasa kwa Mungu unaendaka kwa Mungu gani? Mungu anataka watu wa mipango. Mimi mtu anikuja ni kanisani aniambie, "Hey pastor, hey, you know, hey, hey," ati unainama namna ni kwanza gugukirie nyatake. I have pastor, I have. Mimi I am not God. Mimi hiyo I am hapo, eti unanyenyekea I am hapo pastor. Hey. We. Washa nikwambie. Nitakuinua bio. Hiyo respect pelekea mzee. That is the only true gospel. Yeah? That is the true gospel ambayo italeta mzee wako kwa kanisa. Unajua ni kwa nini wamama wengi ndio wanakujaga kanisa, wazee hawakuji? Sababu mama ameokoka sana kanisani. Nyumbani yeye ni Nyagweso Kisirani, ule wa Nigeria, anachezaga movie za Nigeria. Simjui kama mnamjua huyo mama. Nilimbatizaga nikamuita Nyagweso Kisirani. Mnamjua? Anaitwa Patience Ozokwor ama anaitwa namna gani? Mary Elizabeth, sijui kama unajua huyo mama. Ule alikuwa anacheza movie zote za Nigeria na ni karakta baya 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 baya.
Wamama wengi wameokoka kanisani. Kanisani mpaka unashangaa, mpaka vile wanaabudu namna hii, wanainua mikono. Wanainua mikono. Nyumbani ni mpaka mzee anaomba Mungu. Si Mungu ungeweka huyu mtu forward and rewind and pause, nipige pause. Jina Bwana litukuzwe. Wacheni tubadilike. Pia wazee wengine kwa kanisa wameokoka sana. Wazee wengine wameokoka sana kwa kanisa. Nyumbani ni yule mupagani haujawahi kuona. Mupagani sana. Mtu mubaya, mtu mwenye vita, mpaka watoto wakimuona wanaingia kwa mvuguni ya kitanda kwa sababu wanajua Idi Amin Dada amekuja, ule alikuwa huko wa nini? Idi Amin Dada na Hitler ameingia kwa nyumba. Wacha kuwa namna hiyo. Sasa wewe kama dunia inakukataa, kama hauna amani kwako, kama watoto wako hawajui mpaka wewe ni baba wa aina gani, mpaka mke wako hakufahamu, mpaka mume wako hakujui, mpaka majirani. Kuna watu wengine na wameokoka, wana wivu sana. Wanaona jirani yake ameosha nguo ameweka kwa kaba. Anachukua kaba, anaenda anakata nguo za huyo mama zianguke kwa floor, kwa chini, kwa mchanga, ndio kesho arudie. Kuna wasichana wengine wa kazi wanafanyaga namna hiyo, kwa sababu hamsikilizani na msichana fulani wa kazi. Unaenda una make sure ameosha nguo, wewe unazirudisha kwa chini kwa mchanga, ndiposa arudiwe, apigiwe kelele na umeokoka. Ni mbinguni gani unaenda? Ni mbinguni gani unabeba? Unaenda mbinguni gani? Pana kuwa nyangweso kisirani. Pana kuwa nyangweso kisirani. Wewe kuwa Mkristo ambaye uhubirie moyo wako na hizo tabia, huto tutabia ambazo tunakuzuia kupenda Kristo, huto tutabia ambazo tunakuzuia kupenda vile ambavyo Mungu anapenda, kutenda kulingana mapenzi yake, na kuambia hiyo tabia tukome in Jesus mighty name of Nazareth. Hello? Mama aliyetokwa na damu alijihubiria kwanza, nimedanganyika, nimesumbuka, nimezururwa, nimekataliwa. Sasa ni nani atakayenisaidia? Akahubiria moyo wake, mimi kile ambacho ninajua, sitazami tena kusaidiwa na watu. Alipenya, alisukuma. Ni lazima ung'ang'ane katika safari ya wokovu, ndiposa uachieve kile ambacho unakihitaji. Watu walikuwa wengi sana wamesukamana, akang'ang'ana, akapenya. Alipopenya akajua I only need kuguza ile, akaguza, yeye akaponywa, na Yesu akasikia, there is a part of my power, kuna nguvu yangu ambayo imetoka. Kauliza ni nani ameniguza? Kumbe unaweza kuguza Yesu kwa imani yako na matendo yako. In Jesus name. Badilika leo, simama katika wokovu, tembea katika ukweli, tembea katika utakatifu, na najua kwamba Bwana anatenda na ni Mungu anayeinua. Mimi ninatia kikomo hii injili hapo. Nataka niombe ndiposa nimwalike dada yetu, ni mgeni wetu, alishelewa kidogo wakati wale wengine walikuwa wanaingia jana, na ametoka mbali sana. Na jambo hili huwa linaniguza sana. Kuna wakati John Ole Maina alikuwa anatoka Kitui every Sunday, anatoka Kitui mpaka Thika kanisani. Na my brother John Ole Maina, God bless you so much. Na ndiposa Mungu atashughulikia mambo yako yote na kukubariki na kukuinua kwa sababu ya kujitolea katika mambo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka niombe. Wewe umesikia neno la Bwana, najua limekubadilisha, najua limekugeuza, najua umekata kauli kwa moyo wako na kusema today was my day. Hubiria moyo wako. You are the true prophet of your own life. Preach unto your heart. Nimekwambia matatizo yako na shida zako ni wewe unajua. Ndiposa unawaambiaga watu matatizo yako na mashida zako, unaona hawakusaidii. Hawatakusaidia kwa sababu hayafahamu, hawayajui. Wewe ni wewe unajua, wewe ni wewe unafahamu. Simama vyema katika Bwana, badilika, okoka, Mungu atakutenda mema. Nakushukuru sana Mfalme wa mbingu na nchi kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Twakuinua, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwamba uliye mwema na wewe ni mwamba uliye mwaminifu. Siku hii ya leo tunakushukuru sababu najua sio wengi Baba ambao wamebadilika.
Lakini kuna wale ambao ulikuwa umewaandaa ya kwamba neno lako litawabadilisha siku ya leo. Utukuzwe Mfalme, uinuliwe Mungu wa agano, kwa sababu una nguvu na una utukufu. Jina lako ambalo lina uwezo wa kubadilisha kila mmoja wetu, naomba likatubadilisha, kazidi kutufanyia kazi, kazidi kuandamana nasi, kwa sababu una nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini, tuseme amen. Tukaribishe dada yetu Liza K James kwa makofi mazuri, akuje hapa atusalimie, atuambie yeye alitoka wapi, atuambie yeye kama ameolewa. Hiyo mambo yote itakuwa mzuri sana. Karibu sana my sister, na utabarikiwa sana na Mungu. Welcome in his presence.
Asante sana Pastor.
Amen.
Wacha nisalimie kanisa la Veil of Heart World.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Elizabeth kwanza. Nimetoka huko Ukambani.
Amen.
Wacha niwasalimie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na homa, sijui ni vumbi ya jana, sauti imepotea kidogo, lakini na I hope mnanisikia vizuri.
Amen.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa umbali amenitoa, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuokoka katika hii kanisa, imenibadilisha sana, na ninafurahi sana kwa maana kulingana na vile tumejishikilia sisi wote katika hii kanisa, hakuna mmoja atakaye regret kwa yale mambo alikuwa amefanya hapo mbeleni. Juu sasa hii umejua ule ukweli na unajua nitaenda wapi wakati nimesikia neno la Mungu limenibadilisha kunipeleka njia hii ama njia nyingine. Kwa hivyo tubadilike wapendwa, na tujue wewe unaokoka unaenda katika njia ya Mungu, umeokoka unaenda katika njia la hukumu, ujue neno litakuhukumu. Na unajua tumeambiwa katika neno la Mungu katika kitabu cha Revelation 20 to 11 inatuambia, nikaona kiti cha cheupe, watu wakubwa na watu wadogo na wakubwa wakasimama mbele ya hicho kiti. Kwa hivyo tujue tukitenda mabaya kuna mahali tutakapokwenda, na tukitenda mazuri kuna mahali tutakapokwenda. Kwa hivyo wapendwa, tubadilike na tujue hii hukumu tunaohukumiwa, tunafanya mambo ya hapa itatufanya tuhukumiwe. Tuendelee na kubadilika na tujue ya kwamba tukifuata njia ya kweli hatutahukumiwa, kwa sababu tumesikia neno na neno linatubadilisha kwa yale mambo tulikuwa tunafanya, tutoke katika njia mbaya tuende katika njia nzuri. Na ninataka tusome katika Isaiah 49 49. Isaiah 49 mstari wa 14. Bali Zayoni akasema, Yehova umeniacha, Bwana umenisahau. 16 nasema, je, mwanamke aweza, Bwana akamwambia, je, mwanamke aweza akamsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitokusahau wewe. Neno la Mungu linatuambia nini? Mungu amesema ametuchora wapi? Katika vitanga vya mikono yake. Kwa hivyo anakuangalia yale mambo unafanya hapa chini ya jua. Kwa hivyo ni jukumu letu wapendwa, tubadilike na tujue ya kwamba Bwana Yesu hawezi akatusahau, lakini sisi tunaweza wasahau wazazi wetu ama tusahau mambo tunaofanya. Lakini neno la Mungu linatuambia Mungu hawezi akatusahau. Kwa hivyo wapendwa, ni sisi tubadilike na tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akakusahau ukimulilia. Kwa hivyo tupeleke majukumu yetu kwa Mwenyezi Mungu, tupeleke shida zetu kwa Mwenyezi Mungu, tusipeleke kwa wanadamu. Kwa hivyo wanadamu wanaweza wakatuacha, lakini Mungu hataweza kutuacha. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika Kenya na nilifika kitambo. Nikashikana tu hivi hivi, but nataka kuwakilisha kanisa la Apostle, grupu ya Apostle, akina Elizabeth Mwangi, Mary Mbugua, Phyllis Kamau, Judy na Quincy Kim na wale wengine. Kwa hivyo msalimike sana na Mwenyezi Mungu awalinde na muendelee na ile upendo tuko nayo. Najua tuko na upendo mingi sana. Mlikuwa mmeniombea, nilikuwa na shida ya simu ilikuja na ikaanguka, ikavunjika kioo, but sikuwa nataka kupoteza vitu zenye zilikuwa hapa, nikapotea like 1 week, 2 weeks wakati nilikuja, but nilipeleka ikatengenezwa. Mungu ni mwema, tuko pamoja kwa kila jambo. Nilikuwa nifike jana na washirika wengine, tunakuanga nao wa fila na wa Apostle Group. But nilichelewa, nilifika saa 12 ya usiku. But nikawaambia lazima leo nikunje niwasalimie kama kanisa zima yenye tumekuwa tukishirikiana, kama hatuonani tunaonana tu hapa. But now mmeniona physically, mkaniona vile nilivyo. Niko hivyo, isipokuwa mimi ni mfupi kama Zakayo, lakini neno la Mungu linatuambia ufupi hautakufanya ufanye nini, ukose mbingu.
Amen. Amen.
Kwa sababu Zakayo wakati alikuwa anataka kumtambua huyo Yesu, kumuona Yesu, alipanda juu ya mti. Kwa hivyo hata mimi nikiona grupu mingi na nisikie huyo ni Yesu, mimi nitapanda juu ya mti na nitamuona Yesu, na kumuona Yesu ni kuokoka na kuacha dhambi. Kwa hivyo wapendwa, tuache dhambi na tuende mbele, mbele za Mungu. Usiende kuambia watu nataka prophesy to me. Hapana, enda mbele za Mungu, ujiombee. Maandiko linatuambia wakati kitambaa ya hekalu iliraruka, wakati Anania na Safira walienda kumdanganya Mungu na wakakufa. Uko na jukumu ya kujipeleka mbele ya hekalu, uende upeleke shida zako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mapasta ni kutusaidia. Wanatusaidia kujua nani, kujua huyo Mungu. Pastor akituambia kama leo tumesoma hiyo Matthew, uende peke yako wewe uende urevise polepole, ujue undani Yesu anakataa nini na anapenda nini.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tuendelee na huyo moyo na Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki sana. Nataka kutambua Mary Mwende kutoka huko kwetu Ukambani.
Amen.
Mary Mwende, umesalimiwa na dada yako sana, anaitwa Mutuo, dada yake, na alikuwa mbaya sana na amebadilika kupitia kwa neno la Mungu, amehubiriwa na mimi nikamhubiria sana wakati nilienda na akabadilika.
Amen. Amen.
Na ninafurahi sana kwa maana wakati mmoja wetu ametoka katika giza akaenda katika mwanga. Kwenda katika mwanga ni kuokoka na kumjua huyo Yesu ni nani. Malaika mbinguni wanachangilia. Pia mimi nilifurahi sana kuona anatoa ushuhuda ameokoka kulingana na yale mambo alikuwa anatenda.
Amen.
Yalikuwa mabaya sana, hata ungeisikiliza, yalikuwa mabaya sana, lakini Mwenyezi Mungu amembadilisha. Hiyo ni furaha kwetu. But hatungefurahi wakati anapotea. Tulikuwa tunahuzunika, but tulishikana sana na Mary Mwende kumuombea, lakini Mungu ametenda.
Amen.
Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu awapende, awapende sana.
Amen.
Mimi nilijuana na Pastor Kiongo, I think now ni 2 years ago, nikiwa Qatar.
Amen.
Mwenye hajanijua vizuri, najua kuna wengine wameingia saa hii. Ni Liz K James.
Amen.
Mimi sina mengi ya kusema. Kuoleka sitaongea mambo ya kuoleka hapa.
Yeah.
But kuna process.
Amen.
Nitawaita harusi kama itakuwa, kama haitakuwa tutajua.
Amen. Amen.
Yeah. Kwa hivyo mbarikiwe sana na tutaendelea kuwa pamoja.
In Jesus' name.
Tuko kwa barabara tu.
Amen.
Yeah, mbarikiwe sana wapendwa.
Asante. Ah, wonderful. Leo nimefurahi sana. Ezekiel James amekataa kukalia kivera.
Hapana, nimesimama juu kama ningesimama, kama ningekaa chini hawangeniona, wangeniona tu hapa.
Eh, haleluya. Kwa kweli yeye ni mfupi, anasema kama angekalia kiti hatungeweza kumuona. Tunafurahi sana kwa sababu ni dada wa baraka sana na ni dada ambaye anaweza hubiri neno la Bwana. Ninasema tena nashukuru kwa zile group ambazo Mungu ametupa. Watu wamekuwa kiroho na nashukuru kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwema. Tutazidi kushikana, tutazidi kuomba, tutazidi kumuinua Bwana kila wakati na kila mara kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Tunakupenda sana. Watu wengi wamefurahi kweli kweli, a lot of people wamefurahi.
Hata mimi nimefurahi na upokea salamu zangu kwa mama yangu.
Amen.
Ameniambia amefurahi sana kunibadilisha juu nilikuwa mbaya sana.
Amen.
Singeitwa mwana.
Amen.
Yeah.
In Jesus name. Our God is so faithful. Tutazidi kushikana, tutazidi kuombeana katika jina la Yesu Kristo.